Ya leseni feki.
Ndio.
Wewe mpaka leo huna jibu la kunipa mimi mkuu wa mkoa kwamba leseni hizi alitoa nani?
Kuna kijana alikuwa field pale.
Unajua lazima unipe majina. Hamna majina, wewe na mimi hapa utoki.
Basi tayafuatilia.
Nieleze hapa nani alitoa leseni. Hamwezi kuja mbele yangu wananchi wanalalamika leseni feki, alafu niambie vijana wa field. Nataka uniambie mbele ya wananchi hawa nani alitoa leseni, na baada ya hapo unithibitishie hapo, maana nitakuondoa hapa ukaja na leseni kabla sijamaliza mkutano wangu.
Sawa sawa.
Kama huleti watu ambao majina ya watu waliotoa leseni feki na kopi ya hizo leseni feki mbele yangu, mimi nakwenda na wewe leo leo.
Ni sawa mkuu wa mkoa.
Turahisishe mambo hapa hapa.
Mkuu wa mkoa anachokisema ni sahihi, sina matatizo maana hata ukaguzi ulivyofanyika mtu ambaye alikuwepo kwa upande huo wa wakati huo alishastaafu kazi. Mimi ninajibu kwa vile nipo ofisini, lazima nitolewe majibu, lakini aliyehusika na aliyekuwa mtawala na aliyetoa leseni alishastaafu kazi.
Si yupo hai?
Yupo hai.
Atakuwa salama tu kama amekufa.
Sawa sawa.
Kama yuko hai ni halali yetu. Mimi ndio nataka niseme waliotoa ni kina nani, nataka ulete habari kwangu.
Sawa sawa, ndio.
Sawa? Mkurugenzi, nataka walete habari kwangu nani aliyetoa leseni hizo.
Sawa sawa.
Yuko hai, yuko wapi?
Sawa sawa.
Sawa bana.
Ndio.
Ilihusisha shilingi ngapi?
Okay.
Hizo hela alipokea nani? Na hatua zilizochukuliwa dhidi ya hao, mkurugenzi, na kutaka wewe ulete taarifa waliohusika
Nakusikia.